Kwamba zipo nafsi zilizoumizwa. Vijana wameumizwa nafsi, wamama wameumizwa nafsi, wababa wameumizwa nafsi, wafanyabiashara wameumizwa nafsi, wachungaji wanaumizwa nafsi mpaka wanapata vidonda vya tumbo, wengine mpaka sukari. Wainjilisti wanaumizwa, maaskofu wanaumizwa, kanisa la Mungu linaumizwa, wanakwaya wanaumizwa nafsi zao. Ni wakati wa uponyaji wa nafsi zinahitaji kuponywa.
Amen.
Kwa hiyo nikaona leo nizungumze habari ya uponyaji wa nafsi iliyoumizwa. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 7. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Ndugu zangu wapendwa, neno kuu ambalo nimeliandaa nasema uponyaji wa nafsi iliyoumizwa. Sasa hebu mwekee mkono begani jirani yako. Leo tunafanya kazi ya kuponyana nafsi. Kila mmoja atamhubiri mwenzake, mshike mpaka nikwambie achia. Ehe, nilitaka nione watu wanacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika shika, bado unaona nakwambia kuachia. Mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda. Mama mchungaji yuko hapo? Kama mama mchungaji yuko hapo usipate shida. Tuko kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda. Mwambie achilia yaliyoumiza nafsi yako. Mwambie achilia yaliyoumiza nafsi yako. Katika nafsi ambayo tunahitaji uponyaji ya nafsi iliyoumizwa iko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni hisia. Sehemu ya pili maamuzi na machaguzi. Na sehemu ya tatu ni akili. Nakwenda polepole tu, usipate shida. Sehemu ya kwanza ni hisia. Yaani nafsi yako inaweza ikaumizwa kwa njia ya hisia. Ndio maana nikasema mama mchungaji kama yuko mbaya, asije akaanza kuhisia, mbona mchungaji amemshika bega mwinjilisti. Tuko darasani. Hisia inaweza ikaumiza, ikachangia nafsi yako ikaumia. Na ogopa sana nafsi, hisia, ikihisia nafsi inapoumia inaweza ikafanya maamuzi ambayo ukifanya baadaye ukikaa unasema hivi ni mimi? Ukaanza hivi ni mimi? Na watu wakasema mbona hafanani na hiki alichokifanya? Kwa sababu ya hisia. Mwambie jirani tena, mwambie tawala hisia zako. Jambo la kwanza. Lakini maamuzi na machaguzi. Wakati wa maamuzi unaweza ukafanya maamuzi ambayo Kweli naenda polepole, naenda polepole. Wakati ule nikiwa kijana nilikuwa nafanya mambo haraka haraka, lakini sasa nimeshaanza kwenda polepole, na mimi nakwenda polepole. Nimesema jambo la kwanza, hisia, jinsi ya kutawala hisia. Lakini jambo la pili, maamuzi. Wakati wa maamuzi inahitaji utulivu. Wanasema fikiri kwanza kabla ya kutenda. Najua hapa kuna watumishi, kuna maafisa mko, viongozi, lakini kabla hujahukumu watumishi wako, fikiri kwanza, tulia. Wazazi, najua tuko hapa, kabla hujatoa maneno makali, tulia kwanza, chukua muda wa utulivu. Na katika mikoa inayoongoza kwa laana ni mkoa wa Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunashindwa kutawala hisia zetu, tunashindwa kutawala hata maamuzi yetu na matokeo yake. Ndio maana mnaona watu wanapata shida kwa sababu ya maneno. Nitawaambia baadaye maamuzi na machaguzi yako. Kwa tunafundisha habari ya vijana juu ya maamuzi na uchaguzi. Tungefundisha vizuri, vijana ndio wangeelewa sawa sawa. Sisi ambao tumeshakongoroka na meno yameshaisha, tulishachagua, hatuna tena kurudia. Ni cha kwako. Huo mzigo ni wa kwako, wewe ubebe tu mpaka mwisho, maana umeshaweka agano, kwa sababu ulifanya maamuzi. Kwa vijana kwenye kuchagua, muwe na subira, maana maamuzi yako ya leo ni matokeo ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unaendelea kupona. Lakini jambo la tatu, akili. Mungu ametupa akili. Sisi nyinyi wakina mama nyewe mnakaa, amekwambia hivi, nenda kamchambe pale pale, nenda kamchambe. Kamchambe mimi ni mimi huyo hicho kimwanaume ni hey, nenda kamchambe. Sasa anapokuambia huyu, wanasema vijana siku hizi wanasemaje mchungaji? Ongeza. Hebu sema fanya hivi. Fanya hivi. Sema ongeza na za kwako. Na usipoongeza ule kuku. Maana usipotumia akili yako, utakapoharibikiwa watasema muone hana akili. Wale waliokushawishi na kukusukuma watakucheka na watasema ona alijidai hana akili. Kwa sababu kutumia nini? Mungu amekupa akili, lazima uzitumie. Wakikushauri ongeza na za kwako. Wakikushauri mbili, ongeza za kwako mbili. Wakikushauri nne, ongeza na za kwako nne. Alafu kaa, fanya tathmini, anza kuchunguza. Moyo wa subira. Tunasema mtu huyu, haya mambo matatu ukiweza kuyakabili, tunasema huyu baba ni mwenye kifua. Sio kifua kilicho nona nona kama ninavyoona wengine vifua. Huyu ana kifua. Kichani tunasema naoje kikota. Naoje kikota. Ne? Kiamilia neko mashini. Sijui Kimachame mke wangu ambaye hajanifundisha vizuri sana. Anakazana lakini baadaye nitaelewa tu. Yaani kifua, kuwa na kifua kinachoweza kupokea mambo na kutunza.
Kama ni mama huko hapa, unaona hata mabinti wasubutu kukuletea jambo lake, ameshaona huna kifua cha kutunza. Maana kuna watu akipelekewa jambo anasema, mbona amalize haraka nikaenda, mbona amalize haraka nikaenda pale kwa shoga zangu. Kuwa na kifua cha kutunza mambo katika nafsi yako. Lakini tunasema kwamba adui wa nafsi ya mtu ni mtu mwenyewe. Adui wa kwanza wa nafsi ya mtu ni mtu mwenyewe. Na mponyaji wa nafsi wa kwanza kuiponya nafsi ni mtu mwenyewe, akimwalika Bwana Yesu kuiponya nafsi